Nairobi hata haifai kuwa ya tuktuk. Unajua CBD. Inafaa kuwa ya tuktuk lakini si CBD. Check.
Mbona?
Inakuwa wanaleta nini tongaje? Hizo majam mingi mingi.
Mm.
Hizo matwa twa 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 twa. Sasa bana amekaa 2 hours hivi tu. Twa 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 twa.
Hey. Jamani pesa.
Ushaanza mzee.
Njaanza piga story.
So nani?
Siku najua umeanza lakini iko sawa tu.
Mbea kate simu.
Imeanza.
Ah, we bro
Mimi nimeanza.
Hello, baby.
uko sawa. Ah, si ukate simu bro.
Sina kupigia after podcast.
Ah, kata hii simu.
Sawa.
Huyu mzee atakuacha tu alafu sasa.
Wewe nacho.
Dhani ni wewe.
Vijana ni simu.
Babe.
Mzee atakuacha bro.
Waambie nataka nikuweke loudspeaker alafu useme kitu, sawa?
Eka tu.
Eka loudspeaker.
Baby. Hello. Sasa mabesti wangu anasema utaniacha. Tukianza na mafruti. Tukianza na
Si one time.
amesema si one time.
Hey.
Tukianza na mafruti.
Lakini ni manzi yetu.
Ambia mafruti kitu.
Uni
Niko fiti niambie.
ni manzi wetu, si wako peke yake.
Kama ajua mafruti wewe jua tu si wako.
Eh? Same. Nakupenda pia.
Mafruti wewe unaambiwa. Wewe unaambiwa ni uso.
Mimi naambiwa bro, mimi niko na simu. Mimi niko na simu, mimi nimeambiwa.
Kata simu.
Oh.
Nacheki.
Eh, bro, kwani mmeanza kudate lini?
Eh, uko mbaya buda.
We. Tunakuwa na ma relationship tu chini ya maji huko nje ni wenyewe.
Tupe story. Sasa huyu ndio mama.
Huyo ndio mama.
Anajua mafruti.
Manajua mafruti.
Ah, you risk.
Siko maajabu pia ananijua.
Alafu ajua Brian Caspian.
Jamani.
Wewe hiyo kitu iko kamera.
Ni behind the scene moja safi.
Hiyo hata hivyo ipostiwa.
Ah, ishapostiwa bro. Hivyo nimeenda.
Jaribu ndoa kaka.
Ini behind moja ngine safi.
Ndoa za watu zimeenda hapo. Sijui mtafanya aje.
Nini hiyo?
Wewe ndani kuna mtu kwa mlango.
La si hapa, ni huko nje.
Oh no.
Unasemaje?
Eh, hiyo nayo imeenda hivi. Bro. Nyinyi mko single.
Eh, jamani.
Post hiyo.
Lazima tutapost.
Eh, usipost.
Haitaenda hiyo.
Post hiyo.
Usipost.
Lazima tutapost.
Post ikiongea na simu bana.
Eh.
Jo.
Nawaambia saa ya kuipost. Kuna mahali niko itanitoa timing.
We.
Shauri yako unajipeana.
Eh, sasa kuambia.
Itanitoa timing lakini usiku.
Wewe ndio ulipiga simu mwenyewe.
Yeye ndo alipiga.
Hapana,
Unataka utukonfirmie
Haisi
ulipiga simu.
una date.
jaribu tu basi.
Eh. Kwa magangster buda.
Sasa unataka kusema? Eh.
Haya.
Eh.
Aya, eh. Tuanze.
Eh, bro, show imeanza.
By the way, mimi na record. Tuko dakika ya 5.
Sio ujinga bro. Ama sasa pa brain za ufala.
Eh, jamani.
Tama brain za group of schools.
Big Baba, big up, big up, Big Baba Igonga.
Lakini tuko loyal, no. Msiogope kuongelesha watu wenu.
Yeah, it's good to settle with one person.
Ah, ni settle to settlement bro.
Oja settle.
Mimi nimesettle.
Mafuta huja settle.
Ah, settlement.
Yako ni settlement.
Yangu ni settlement.
Situation. Ship.
Relationship.
Ship gani nguruwe?
Inafanya watu kwani ship ni nguruwe?
Oh, ship si nguruwe kwa mimi. Ama ship ni meli. Oh, ship ni nini? Friendship.
Ship ya meli.
Ship.
Eh.
Ship ya meli ama ship nini?
Eh.
Relationship.
Ah. It's been a wonderful week.
Yeah, that's true.
Ah, mi kwa kuna weekend imeniboni hii yenye Man U imeshinda sijui 4-2.
Si ni wabaya.
Like hawa sana wana celebrate ni kama kwanza mafans wa Man U Kenya wana celebrate ni kama wamewin Kenya.
Top 4. Umeniacha na point ngapi? Umeniacha na point ngapi?
Like
Umeniacha na point ngapi? Ulinichapa bila kipa. Tukutane second leg. Ulinichapa bila kipa ndugu yangu.
mi kama ni Manchester sina stress.
Point 3 mtu ya point 3.
Tatu.
Alafu Crystal Palace leo alale na
Nashinda leo.
hapa.
What is Crystal Palace, bro?
Unajua Mateta wewe.
I'm scoring today. I'm winning today. Barcelona, we are winning.
Mama enda fiti.
Jamaa yenyewe atafunika tu mapua tu akienda choo.
Leo tuna win kila kitu. Like watu wa Manchester tulieni jana hiyo hiyo team
Muhindi amechili wiki anasema, "Oh, ulikuwa umewekea Brighton. Ha.
Chelsea.
Ulikuwa umewekea Chelsea. Ha. Liverpool." Alafu leo ati wewe mafruti unaekea Arsenal.
By the way, what's the problem?
Ha.
Liverpool shida ni nini?
Hawajui mpira, last season walipiga tu fluke.
Hapana.
So wanapiga, okay, mi kitu najua shida ya Liverpool ni shida ya Liverpool ni transition ya squad.
Liverpool ni kama Jota alienda na nyota. Jota alienda na nyota.
Unajua transition squad huwa inawamess.
Ama Isak ndo swara.
Squad tu yote. Kwani Wirtz amefunga?
Ai.
Wirtz hajafunga.
Hapana. Hapana.
Kerkez tu na Ekitike ndio wabaya huko.
Bro. Isak ndo swara.
Kuna cha well, game tu imemkataa.
Liverpool mnapigwa.
Game ya Liverpool imemkataa.
Ai, Liverpool manze.
Hapo ndo unasikianga kama umeua career yako unatoka kwa timu ulikuwa una perform.
Let's pray for the better. Lakini
For the better ni Arsenal leo ifinye.
ai, Arsenal leo tuna win.
Ai, tafadhali Mateta, hat-trick ingine tu moja.
Arsenal we want to show Manchester United fans like hawa ni watu wajinga.
Moja tu.
Bana jana pia niko like kwani
Mnajua mse amewa jinx ni wale majamaa walikimbia kwenda kushika cup. Na ni unajua ni majamaa wa Arsenal walienda kushika cup.
maswara niona Ruto ameweka hivi. Ruto ni swara bana. Kinda Jota beba.
Jamaa amekimbia, idioti ameenda ame dance kwa kikombe.
Idiot amekuja hapa nje.
Ai, ameleta uidiosi kwa Premier League ya timu yenu.
We are going to win that cup.
Leo kwanza mnaokotwa juu ya story.
Haina shida mzee.
Nyinyi Premier League mnaona tu kwa gallery ya Kasoshi.
Kama wenyewe last time niliona.
Ai, si hatukuenda. Bana, wewe unajua sisi kwa cabinet tuko na vikombe. Wameweka vikombe kwa stairs.
1960 ulikuwa wapi?
Wewe toka uzaliwe umeona Arsenal ikibeba vikombe?
Bro, mimi nilizaliwa nikiona.
Wewe umeona Arsenal ikibeba kikombe?
I was 5 years.
Wewe imagine unazeeka, hata angalia kofia unavaa na hujaiona hata kama umebeba Champions League.
5 years.
Ushazeeka, ushakuwa msakulu.
Tuongelee saa hii. Mambo za hizo 1960 saa hii.
Hakuna cha saa hii. Kwani unadhani saa hii utashinda?
Hii ndio football.
Unadhani saa hii utashinda?
This is football, bro.
Hakuna shit tunashinda. Labda tu njaa.
Bro, kesho ingie mboka kesho.
Ai, mimi nakaza. Leo nikomboka na wochuku na kazabaka ifinywe huku Arsenal inafinywa. Halo. Ai.
Juzi bro, nikishare story ya nini Nyota Fund. Bro.
Though mimi sijui wako wanatumia criteria gani kuselect majamaa. Mimi sijakuwa enlisted though.
I don't know how wataselectaje watu wataka kila ward 70 people. Unaweza imagine.
Na maboys wenye tuko jobless tuko wengi.
Hiyo siku tumetokea watu kama 1500 wataka watu 70.
Kisa unajua yenyewe hiyo afadhali wewe ulikuwa selected.
Were you selected? You are selected.
Sasa unaona wewe ulikuwa selected.
So unategea tu something right now.
Aje hakuna pesa napata bro. Kuko na corruption.
Sasa wewe ulikuwa selected 50K.
Kuko na corruption. Unajua unafika hapo hivyo na pera ID yako, for example mimi tuseme niko hapa Kakamega. Mimi nienda inaitwa aje?
Shinyanga.
Huku ukienda hivi Msingo alafu kwetu.
Ikolomani. Ni Ikolomani, sijui ni Tonga, ni Ikolomani.
Bro, Ikolomani ni constituency. Sasa
Hiyo.
hiyo sijui ni Malinya huko.
Hiyo huko. Unaona hata ajui penye ameregister, alafu unataka kuwa enlisted aje?
Ah.
Utakula hiyo doo.
Sasa mimi nimeenda Malinya, hiyo ni sub county. Hiyo ni Malinya ni zamani za kwa ward.
Lakini buda uko mavitu walai, si ati nini. Huwezi zimeshika.
Sasa
Sio vitu.
Hata elewi vitu anaongea huyu.
ajui ward amekuwa enlisted, utapataje hiyo doo na unasema corruption?
Zi. Si niko Ikolomani constituency.
Yetu ndo unajua.
Eh. Sasa nimeenda huko kuna kwa maana hizo masub hizo maward sasa vile zinaitwa.
Chifu wako ni nani?
Bro, mi si issue, mi si wa Kakamega.
Sasa una expectaje kwa hadi kwa kama umeselectiwa kwa watu 70 kama utapata gani na
But mi ni Mkenya, wewe sikia.
Ndio nashangaa.
hata hujui chifu wako ni nani?
Unajua mimi ni wewe sikiza.
Unaona hii fund sababu imewekwa into pieces za constituencies na wards ni kwa sababu inataka support people from that ward.
Bro,
Hiyo tu ndio mess moja ile. Unaweza pata mimi sasa, mimi nimehama huko kwetu, nimekuja huku hivi, but sina idea ya MCA wangu ni nani.
nikuulize. Eh.
Sina idea ya
Nataka nikuulize swali moja. Wewe ni Mkenya, si ndio? Wewe uko Kakamega County. Wewe ulishikia ID tuseme Nairobi. Tuseme wewe si msee. Wewe ID yako inasoma hiyo ward nini hizo masabu hizo inasoma na wewe sio hiyo place.
Hadi yangu inasoma hivyo na mimi sio hiyo pesa inasoma hivyo.
Wewe ni Mkenya. Maapply do. Kwa lazima tena uende kwa hiyo ward yako ati sasa tena utoke hii place uende place nyingine.
Hapana. Sasa unajua corruption na yenye iko Kenya, wewe unaelewa tu.
Juu sasa wewe ni Yujo, unajua sasa wewe Yujo tuseme unatoka hii mtaa. Sisi tuma apply kina Mafruti, kina Caspian ndo ma apply. Ah, maboys wa mtaa ndo ma apply. Sasa nataka na msee mwingine anakuja kwenye wewe mjui. Anakaa anasema hey, pia amekuja ku apply. Watapea nani? Nakwambia hivyo ndio nilikuwa huko hivyo. Ndio nakwambia it was corruption tu wanaangalia. Sasa angalia ID yako anaangalia msee wa Bungoma anataka kuchukua pesa ya Kakamega.
Hapo inasuka.
Anakutuma line nyingine unashangaa
The same way unapatanga this CDF hii ni ya kufund nini yenye wanasaidianga watu inaitwanga ji bursaries, yeah.
As in basari.
Inakwanga hivyo. Huwezi chukulia bursary na wewe ni mse wa different.
Ah, lakini basari mimi as much as nimekuwa involved kwa hizi vitu za basari. Basari nimeona inanga hiyo selection sana unless ina depend na county huko.
Ndio kaunti yuko ya.
Sasa wewe kama unatoka Nairobi County ama tuseme ni Meru chukua pesa.
Okay, mimi nimewahi pewa basari ya Butere.
Unapewa, wewe ni Mkenya.
Si ndio sasa?
Lakini uko sure utapata hizo ganji?
Ah, hizo ganya mimi sidhani.
Ah, mimi naona hiyo do 50K.
Inafaa wapatiane ngapi?
50K unapewa 25.
Each person.
Mm.
But I think what the government
Eh, lakini unapewa 25 kwanza.
Lakini sasa 50K
should do, unaona, hiyo pesa kupatia tu msee, unaona, inakuanga fiti kuliko upatie msee do.
tutalewa yote.
Hiyo pesa eru fungue something kama business na umwandike hapo. Ndio msee hata akipata hiyo do asipate do
Shida si hiyo. Haya mafruit ndio mimi sasa
Wewe sasa wewe, haya nikuulize bro, wewe kupewa 25G sasa utafanyia nini?
25 Gs nikipewa. Sibuda mimi nikwambia nikipata 25 Gs mimi nitaanzisha tu business ya smoky na mayai.
kani nyote tunafikiria the same. Sasa basi mimi nitaanza busy ya mtumba.
Sasa mimi mtu.
Hata kwa tunauza wote smoky maana
Mko sure hizi bizi mnasema mtaanzisha ama mtapiga sherehe?
Huyu ni sherehe, huyu atapiga tu sherehe, mimi sikudanganya. Totally atapiga sherehe.
mimi nili abstain, niko detox.
Sherehe kiasi, wanawake hapo.
Alcohol is bad for your
World Bank ilipeana
Unajua mimi nitafikiria ina business way because siwezi piga sherehe.
cirrhosis.
Siwezi piga sherehe. So unajua hata mwenyewe unajua mimi si mlevi.
Ama utapewa wanawake.
Wanawake sina wanawake, niko na mans lakini sina wanawake bado.
Mmekuwa mnaniingilia.
Mwambie. Wewe na
pesa World Bank inaona tu ni aje. Hata kama iko na corruption, hii ni pesa ya sherehe tu tumepewa. Ni aje magazi. Tujibambe.
But it's okay. So this, let me ask you this question.
Tujibambe.
Tulikuwa tuna argue between the first born son and the last born son. Nani unafikiria anakuwa na nani anasuffer a lot? Who suffers a lot?
Between the
Si ni first born.
The first born son and the last born son. Who suffers a lot?
hiyo pressure isikuwa same bwana. First born ndio tunafanya kila kitu mzee.
First born ndo akona pressure.
Lakini last born si ndo kubonga.
Last born sana na bonga nini? Sasa wewe brother yako mdogo anaweza kuja kuambia nini?
Nabonga bro. Hmm?
Maybe anasikizwa.
Ama wewe ni last born. Unajua tunaweza kuwa tunamuuza na yeye ni last.
As in mimi ni first born. Maybe anasikizwa.
Kitu tena
Wewe ushaikuwa kwa this situation. Obvious first born.
Nyie msikize basi.
First born, uko wewe ni first born, wewe uko na mzazi and everything, but mzazi hakupati support. Mzazi hakupati support. Since wewe ni first born, wewe unafikiri huyo mzazi ni akupati support kwa sababu hataki kukupatia ama anataka you need to learn from that.
Anataka ulani. Anataka ulani.
Unaonaje?
mimi naona like kuwa first born bro, wewe ni umejipea, wewe ni mzazi mwingine.
Wewe unafaa tu ulani. Hata usipokupea support wewe learn.
Wewe learn tu. Juu last born naye, last born anakuwa tu lazy. Msee yako tu.
Ni kitu gani njaa ishaifanya ukafanya?
Bana. Kuna day nilikaranga kitunguu nikakula na sembe.
Kitunguu peke yake bila nyanya.
Kitunguu. Lakini na slap.
Niweka supu. Kuweka supu.
Ah. Mafuta ndio ilikuwa supu. Sasa unacheki stuff kama hiyo unaweka chumvi mingi alafu una dab tu sembe kwa kitunguu.
Mhm.
Wewe ni Mluya.
Ah, lakini mzee uko real.
Unaona ushaifanya nini?
Ule Mluya anabonga.
Ushaifanya nini? Njaa ishaifanya ukafanya nini?
Nje ishaifanya bana nikapeana simu yangu bana. Nikapeana simu, nikapea msee simu, ambaye hii simu nipe thao moja. Ili nichukue tu hiyo thao, hiyo punch hivi ni dishi buda. Ilikuwa mbaya. Shai ile situation yenye Wewe they all like after 3 days una shirt, una la 10, una la 10 bob bro. Kwa tenje yenye na hang hang unapata msee hapa ameta macho anataka tenje. Ngori. Mazesha yetu atenje hata moja pate food.
Mimi nishaipika mkarango.
Hiyo si njaa.
Do you know what is mkarango?
Mkarango gani unaongelea? Unajua kuna mkarango mbili. Kuna ile yenye ni unga ishashiagwa.
Mimi nilitumia unga imeshagwa but sasa
Okay, kuna hii ni tonga chimbetete.
Chimbetete.
Chimbetete unaona mahindi kwa maji na
Mahindi hiyo ni ya mahindi, mbetete ni ya mahindi.
Sasa ulipika mkarango?
Zote nishaifanya.
Unajua hizi vitu yujo buda.
Aya bana, mimi ni Mluya bwana. Proud Luya.
Lakini kama if you are wewe ni mtu na hujapitia maisha kama hiyo, then you don't know what life is.
Ah, kuna wenye tu bado hata hawajapitia lakini at least wako na understanding ya life.
But unajua Nope. Tumezaliwa from humble background. Hawezi expect mtu kama mimi kitu napewa, kitu nimenunua with my own money, my own jasho, wewe unapewa na mzazi. We're two different people. Hiyo ni kitu unafaa ujue.
Mzazi ni
Si.
The same way, wacha nikwambie mafruti.
Unakuwa mzazi wewe
Hakuna cha kukua mzazi hapo.
Example basi ya mzuri.
Wewe umeishingi assume hivi, wewe umeishi hii life yenye unapatiwa kila kitu na mzazi, si ndio?
Unakuwa mzazi.
Whatever you ask unapatiwa, si ndio? Na kuna mtu mwingine yeye lazima atafute. Sasa tukipewa hata mita saa hii hapa. Wewe ukipewa mita utafanyia nini?
Mimi nita invest.
Utainvest kwa nini? How will you use it?
Sasa wewe hujazoea kushika mita. Wewe kushika mita sasa utanitusi bro.
Lazima ndakutusi bwana.
Na wewe ni wewe ni mjinga.
Okay, ina depend hiyo ganji. Okay, usikie. Ina depend hiyo ganji imekaa maje. Kama ni ganji yenye mimi mwenyewe nimewakia nikapata hiyo do, lazima ndakuwa na kiburi.
Bas, that's why unasikia pesa yako ni uchungu wewe mwenyewe ukiitumia, kwa sababu hauwezi taka kutumia pesa yako vibaya.
Lakini kani ganji nimepewa tu easy money.
Lakini kama ni ya mtu mwingine.
Easy money tutalewa mafruti, tutalala kwa mtaro. Lakini ganji yenye mimi mwenyewe nimewakia, ai manze. Ngori. Hapo ndo unasikia mademu wengine wanaanza kutuita broke man. Today anataka nimpe sijui monthly allowance ya pesa ngapi.
Well, but no man is broke. Ni vile tu time bado.
Okay, no man, see, no man is poor.
Hana brain.
It's poor, not broke. Ah, it's broke, not poor.
Ah, sawa bro, broke na poor tofauti ni gani?
Okay, poor difference ni broke ni hauna hiyo ganja that time.
Ni two different. But you are.
Unaingoja.
Poor wewe ni maskini. Poor hauna hauna shit azi.
Sasa si nyote hamna juu we broke una, poor una.
Okay, unaona poor ni hoe hai, poor ana option. Broke wewe uko na unaweza pata hiyo do but currently hauna. Umeona difference.
Unajua nashangaa kijana amesave mtu eti saa na ameweka zile nini za rings jamaa.
Love tu hapa na pale.
Ah, changa ufala.
Nani huyo anakuchange?
Mama.
Sema
Una fall in love.
Msema huko anajifanya gangster buda. Hey, hey.
Lakini unaona hata as much as una fall in love usikue mjinga. Hivyo tu.
sasa wewe una prefer uingie kwa relationship na akili ama uingie na roho?
Usikudanganye, wewe fall in love.
Unaingia na akili.
Na akili.
Ah, unaingia na roho, unapigwa.
Wewe ingia tu.
Wanakuambia umeshikwa na stroke umeenda.
Wewe ingia tu. Tutakubamba tena na yeye. Wewe ingia tu. Kana kubamba, kaa kubambi. Mpime mpime alafu mtoke.
But just be you. Just do what's right.
Eh.
Just do good.
Lakini hata usiingie na akili.
Never regret doing what's good.
Ingia tu na mwili.
Uingie tu na mwili.
Ingia tu na mwili. Usiingie na akili.
Alafu kichwa na roho naachia wapi?
Roho acha huko nje bana.
Kichwa na roho achia kazi, acha ifanye kazi yake bana.
Roho ni expensive kushinda hata kidney bana.
We, roho katikati ya akili na roho.
We, roho acha ikae salama.
Umeshapigwa heartbreak?
Niliwahi pigwa heartbreak ingine ngori. Eh bana. Niling'ang'ana kuheal lakini ilikuwa kitambo.
How was it?
Fanya msichana wako akiwa lai shetani akulambe matako.
Was she your first girlfriend?
Eh,
Lakini mimi nashangaa mbona love ya kwanza inakwanga huwa ina hurt.
sasa juu unakuanga
Sisi wewe
Ama hiyo ndio ilikuwa true love.
mjinga bado.
ni mjinga.
Bado unakuanga mjinga.
Hujakuwa mwanaume bado
Bado ndo unaanza kulearn vizuri.
una test life.
Lazima itakuhurt.
Mfruto ishai kuuma.
Eh, manze ishainiuma jo. Mimi nayo huniuma tu, inaniumanga hadi saa hii but hata siwezi sema.
Ah, mimi saa hii iliisha.
Will you go back to your ex?
Kudu.
Ah bro, kuna mzinga niende huko. Ai, ex tena.
Ah, uendi huko bwana, urudi huko. Huko.
Hey.
Ex heri makasi lakini ex nayo zi. Ex haiwezi.
But love is a beautiful thing. Love is a beautiful thing.
So ina depend una date nani.
Created by humans.
Ina depend una date nani pia. Kuna wale wengine have you ever been in a toxic relationship? Huh? Have you ever been in a toxic relationship?
Unajua most of us, unajua most people wanafikirianga we what is your we una definition yako ya toxic
Toxic.
Toxic.
relationship ni gani?
Being toxic haimaanishi like you need to unafaa upige mtu ama you can be toxic by your words.
Hii sasa hii hivyo ndio maana nimekuuliza.
You can be kila kitu ya
Kusema toxic ni kila kitu.
Toxic ni kila shit.
Ile haikubamba like
Nishaikuwa.
ushakuwa toxic. Ushakuwa toxic kama the partner was the one mwenye alikuwa toxic.
Nishaikuwa, si mimi nilikuwa toxic. The partner alikuwa toxic.
How do you do?
alikuwa msanii.
Okay, you should be.
Anakurapia.
Stona wakosi na juu ya demand.
Shikamori, kuna vile tutakaa
Ilikuwa tu kila siku tunaingia jiji.
Oh, mnachinjana.
Though mi wana prefer mtu mwenye like someone dramatic, but sasa ukuwe dramatic but usikuwe toxic, but mind your words pia.
Kuwa dramatic but usikuwe toxic.
Being dramatic but mind your words.
Kwani like dramatic na toxic ni nini?
Dramatic.
Wewe buda, kwani kufika shule wewe?
Dramatic ni different.
Ni unajua Africans wanachukua
Dramatic ni ule dem mwenye anaweza chachisha ukiwa kwa barabara. Lakini bado ni toxic.
na toxic ni nini?
That's being toxic. Unajua?
Okay,
Ama
Lakini hata nyinyi wote mko confused, tu si ati nini.
sema
toxic ni chemical.
wewe sawa, wewe tupe definition yako.
Sasa acha niwaambie, you can be toxic in different different ways.
Sisi tumechanganyikiwa.
Kuna ule anaweza kuwa toxic anakupiga. Unaona? Na kuna ule anaweza kuhurt na maneno yake. Hawezi sema kila lakini
Pia unahurtiwa aje na maneno?
kuna maneno hawezi kuuma eh.
Sasa tena mmeleta hurting tena. Sasa gani gani? Ni toxic, ni hurting ama ni
Hii ni kazi imeshika. Someone can hurt you with his or her words, that's being toxic. Not being toxic lyrically.
Sasa tabu wewe word moja unaweza hurtiwa naye.
So kuna vitu za kuhurt tu msee.
As in kuna vitu hazi make sense, wewe unahurtiwaje na maneno? Aje.
Aro unasema hivyo lakini kuna kitu tu ukiambiwa saa hii wewe inakuuma.
Aje.
Wewe sasa mtu akikwambia kitu haiwezi kuuma, si ndio?
We bonga. As in kuna shit zingine hazifai zikusumbue. Kwanza za zamani. Hizo maneno iumize msichana, si boy. Mwanaume unaambiwa ati sijui wewe ni mfupi unaanza kulia.
lakini sasa jukane manzi yake atakwambia mambo iko hurt.
Aje.
Huyu ashatoka kuambiwa pia saa hii.
Gani? Gani?
Na naambia tu yuje vile anajifanya gangster hapa hivi. Manzi yake akwambia wewe bro, wewe ni 10 seconds jo.
Si ni sawa? Kwani mimi siko kwa okay, unacheki difference ni kitu issue ni tumekuja tukafanya hii kitu ikakuwa competition bwana.
Hizi kuuma.
Hii kitu si competition. Bana, siko kwako bana kujiua bwana. Nijiue tu wana wanajiua tu roho ina manamaliza nguvu zangu na nafaa nitengeneze tafute pesa.
In simple terms,
Kama ni 10 seconds, wewe usihangaike msichana kwamba ni 10 seconds.
in short, unaona wewe sikia mafruti.
Wewe a win is a win bwana.
In short uko kama uko kwa place na feel that place you're not wanted, just walk out.
Toka.
Toka hapo hivyo. Unaona?
As in vitu zingine si vitu zinafaa zikushtue.
Sasa wacha nikwambie, umekuja fit. Uko kwa relationship. Wewe ndo every time mna quarrel, wewe ndo unajaribu kufanya nini? Unajaribu ku bring it. Lakini sasa the same person when you are trying to fight for her, alert your energy. It's like you are fighting for something.
Shida unajua unacheki sasa issue hiyo issue inakuanga ni ati wewe una fight na yeye pia anafightiwa mahali pengine.
Anafightia mahali pengine. Sasa unaona? So wewe kama utakwi bro, ama unaona hapa you can't stay bro, mrife.
Oh, sky.
Toka mbio, toka mbio.
Wewe ni mwanaume, fight for your own life bana. Fightia kwako.
Mwanaume unaishi aje?
Mimi mwanaume. Wewe unaweza ishi bila dem?
Fightia kwako.
Si unaishi kwani?
Can you practice celibacy for some years?
Hawezi bro.
Mi naweza,
40 years.
Siwezi.
so long as niko na ganji naweza.
Team Nyongi.
Toka malaya.
Hii ni team Nyongi.
Si, mi so long as niko na ganji naweza.
Lakini pesa, uko na pesa unajua ufikiriangi vitu kaa hiyo.
Zi, wala unajua ukiwa na doa hadi kuna time vitu zingine ufikiri.
Uko na pesa ufikiriangi vitu kaa hiyo. Sasa in short wanaume tutafute tu pesa.
Vitu ati sijui umejiua ati
Ganji bro.
Juu ya dem, mapenzi.
niko tu juu ya msichana 1 hour na sweat tu na sweat.
Lakini si mpaka tu perform.
Hata kama bwana usijiue, usijiue.
Lazima tu perform.
Mwanaume anaenda na kula Viagra huko hivyo anashikwa na stroke na dead. Kwa nini?
Lakini
Ati sijui ati Judem alisema mimi ni one minute man. Ya nini?
mbona utumie hizo vitu lakini?
Sasa ndio hiyo sasa hiyo pressure yako ati nimeambiwa mimi ni one minute man inanipea stress.
Seri ni kule mgombero. Ama inaitwa aje?
Kula ugali bro.
That's a natural herbal.
Cassava, ugali.
Mgombero.
As in
Umeona? Unajua kwa nini West Africa there are some good players. Unapata good players wa Si tunaambia ukweli.
Biologist. Biologist.
Ukiangalia hata World Cup, na countries mingi zimequalify kutoka West Africa.
By the Starlets wamechapana juzi ba.
Tena Starlets kwanza. West Africa ma countries mingi zimequalify World Cup. Juu ya nini?
Yeah.
Hizo ma areas cassava na hizo food stable, nitakuwa stable food ama food stable.
Mafuti huku hakuna staple food.
Staple food yao ni cassava, mihogo, hizo mabima, sijui nini.
Na si wewe staple food yako ni mahindi. Ugali.
Unajua hizo zinakufanya na kuwa strong sana kushinda uweze ningasha msa amekula tu nini maize.
Naamka asubuhi kula ugali saa hii.
Hizo vitu zinafanya na kuwa strong.
Zi unakula tu kitu umezoea.
Sasa kupata maana kwa uwanja hivi na ball bro, hata mkanyage bro, yeye yako tu na ball.
Wewe kula tu chakula yenye iko healthy kwako. Make sure you balance the diet. Piga zoezi yako kiasi.
Ah, sasa nakula bana food.
Manzi amekaa kwako sleepover. Alafu anakuja anakuambia, manzi unajua mimi sikulangi omena, sikulangi mayai. Na hiyo ndio shit tuko nayo kwa nyumba. Utadu.
Si ulale njaa.
Akuja na yake bro. Akuja na yake.
Ama upike strong tea.
Si mko hata romantic hata kidogo. Uende ukope kwa duka.
Bro, kwa romantic na unajua wasichana bro, whatever you do watu wa appreciate.
Uende ukope kwa duka.
Exactly.
Romantic ni mtu anakujalia.
Si ndio? Wacha nikwambie mafruti. Unajua wasichana, wanaume tunakuanga ile like you want to please this chick. You'll do everything for her.
Okay, lakini inakuwaga
Lakini sasa wewe sikia kwanza, unapata huyo dem appreciate. Each time mmeargue, yeye anafikirianga tu makosa zako. Angalia the good
Mhm.
uko in the wrong relationship.
part of you. That's not wrong being the wrong. That's being real. Unaona msee? That's being real.
As in
But sasa
Eh, kwa real. Wewe kwa tu wewe.
wewe kama kila time ukirong anakugomba, anakuambia sijui nini. Wewe uko in the wrong relationship.
Wewe kwa tu wewe.
Sasa so hebu ambia hao watu sasa, waambie kitu moja.
Well, just be
Hao wenye wako kwa relationship na wamebaki hapo hivyo, ama juu wakigombana unasikia una nini na nini,
They
bana.
waambie huo kitu.
are going to die soon.
Sasa ndio tumesema si mzuri kuwa toxic kwa relationship, lakini always stay toxic. Si ati ukuwe kwa toxic ulete toxicity kwa relationship. Lakini kuwa toxic as in mtu asikudegrade, ushuke, upunguze moral values zako juu ya mtu. Na atakuacha tu, ataenda tafuta tu jamaa mwingine, bado atarudia the same same thing. Bado tena ata move on. If she's not for you, she's for the streets, toka.
Period.
Ah, sasa kila mtu na street.
Hebu rudia hapo, if she's not
She is for the streets.
Kila mtu na street saa hii, hata wewe ni wa street.
Nani wa streets nimesettle mse.
hata mimi si wa street.
Wewe uko streets peke yako.
Na utakufa. Street sasa imechafuka.
Sisi tunaokoka bana. Sisi tunakuwa in
Hakuna
Street ni gani?
devoted relationships we can do.
just settle with one person. Si ndio? Settle na agree.
Don't settle bana.
Just settle with one person.
Pima pima tu hapo ka pima mahewa.
Hii kitu inafanana.
Ukisha settle na mtu mmoja, that's good.
Hii kitu inafanana.
Hata unasemanga behind every successful man there's a successful woman.
Ah, lakini sasa
Hakuna.
So you need to find that
wewe niambie dem kama dem una date ni successful sai.
Hakuna bana.
is not successful.
Alafu sasa hiyo.
Lakini maybe tukikuwa na unajua lazima you need to meet some people so that you learn something.
Sasa there's a successful woman, there's a woman. Mwenye atakusaidia ugrow. Usiweke successful.
Okay.
Nimeona juzi huyu jamaa, huyu msee anaitwaje? Acha nimuite influencer nisimuite jina ingine. Anaitwa Nebz Mordecai. Kwa birthday ya manzi yake, aligift manzi yake. Aligift manzi yake nini? Benz. Juzi birthday ya Nebz, manzi yake amemgift mita kadhaa, I think 3 ama 1. Sasa unaona kitu kama hiyo sasa.
Pia mimi na die love like this, na die love like that.
Kama ya Patelo ama
Hiyo nashuku ni script.
Lakini ya Patelo mimi naona pia ni true, that's a genuine love.
maganji.
Love yenye ganji iko, that's true. Sasa unajua hakuna mapenzi yenye true bila ganji. So lazima tukuwe na ganji ndio mapenzi ikuwe true. Watakupenda kama uko na pesa, lakini kama una pesa na atakupenda. Si love utapata tu kwa wazazi.
Love.
Utapata tu wazazi, wazazi ndio watakuwa nakupenda, lakini wasichana.
Kwanza hata sahi hata kawe kwanza hata kawe ni first born, hata kawe ni first born, bora tu umeshakuwa adult. Hata bila hiyo do pia wazazi hawatakuwa accept.
Like mimi naonanga ndio msaa kupende, lazima kukue inakuanga hivi. Kama ndio msaa kupende, lazima kuna kitu anataka kutoka kwako. Hiyo ni the first thing.
Eh.
Ndio mtu akupende, ana expect something in return. Unaona? Hata unajua tu manzi mwenyewe ako na yeye saa hii. Ako tu nawe kwa sababu kuna kitu anataka kutoka kwako.
Mhm.
Eh, obvious.
Si ndio? Do you agree?
Obvious.
Kuna kitu anataka.
Exactly.
Sasa wewe ndio ujiulize ni nini anataka kutoka kwake?
Obvious, kila mtu anataka kitu kutoka kwa mtu mwingine.
That's true.
We are out here seeking something.
Ah, si kila mtu kuna Kuna mademu nataka tu miti tu.
Sasa ndio bado
Hiyo tu nataka.